Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Boss TV, mimi ni Jacqueline Liza nakuletea makala fupi ya mchezaji wa mpira wa miguu wa zamani aliyecheza soka katika timu mbalimbali bara na visiwani na sasa amejikita katika biashara. Fuatana nami umjue zaidi mchezaji huyo.
Kwa jina naitwa KipanyaMalapa, mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika.
Mwaka 2003 alikuwa mmoja wa wachezaji wa Yanga Africans waliopata mafanikio makubwa katika uchezaji wake, lakini sasa amejikita katika biashara mbalimbali. Huyu ni KipanyaMalapa, mchezaji wa zamani na shabiki mkubwa wa Yanga, timu anayoipenda zaidi licha ya kucheza katika timu mbalimbali bara na visiwani.
Mimi KipanyaMalapa nimeanza kucheza mpira wangu Uswahilini huku. Ni kwa timu yetu inaitwa Yetu Afrika, nikatoka Yetu Afrika nikaenda Ziko, kutoka Ziko nikaenda Singida United ambayo sasa hivi zamani ilikuwa inaitwa Mto. Sasa alafu baadaye ikaitwa Singida United. Baada ya kutoka hapo 2003 nikajiunga na Young Africa. Young Africa sijakaa sana. Baada ya mwaka mmoja nikatoka nikaenda Reli ya Morogoro. Baada ya kutoka Reli ya Morogoro nikaenda na Mundu ya Zanzibar. Baada ya kutoka Mundu mwaka 2006, baada ya kufiwa na babangu mzazi, ndo nikabidi nirudi Dar es Salaam na nikapumzika kucheza mpira, na hivi sasa nafanya biashara zangu, nipo Uswahili nafanya biashara zangu.
Licha ya umaarufu mkubwa alionao KipanyaMalapa, amefanya mengi katika mpira wa Tanzania, lakini hapati heshima inayostahili hasa katika eneo analoishi la Buguruni.
Lazima mnikubali Buguruni, nikubali mimi ndio kioo chenu wa Buguruni, mtake msitake, mimi ndio kioo chenu cha Buguruni. Nakupeni, hongereni, mniheshimu, nikubali. Hiyo ni stori yangu na heshima. Tupeni heshima kwenye mpira wa Tanzania. Tupeni heshima. Naipenda Yanga, napenda watu zangu wa Buguruni, napenda viongozi wangu, napenda wachezaji wenzangu. Tuwe pamoja.
KipanyaMalapa ni mmoja wa wachezaji wa Yanga ambao saini za majina yao zipo katika jezi nyeusi ya timu hiyo na ni jambo kubwa analojivunia. KipanyaMalapa kwa sasa anaishi na familia yake ya mke na watoto pamoja na wajukuu.
Mimi msinishangae kwamba kwa sababu kwenye jezi ilipo saini yangu. Huwezi kuwekwa kwenye jezi ya Yanga bila kuwa na heshima. Nina heshima yangu ya mpira wa Tanzania, ndio maana nimewekwa mule. Watu wengi wamepita, sio bure bure kuwekwa kwenye jezi. Kuna heshima, ndio maana unaandikwa kwenye jezi. Mtu mwingine analalamika, kwa nini kaandikwa kwenye jezi? Nina heshima yangu kwenye mpira wa Tanzania jamaa. Hebu nipeni heshima yangu kama mimi mchezaji. Nipeni sifa zangu, mimi ni mchezaji na heshima zangu. Nimefanyia mengi kwenye mpira wa Tanzania. Hamtaki kubali, lakini kuna watu wananikubali. Hivyo nyinyi na engineer, nyinyi na GSM, nani mwenye discipline na wachezaji? Kubalini, kataeni, lakini mimi ni naheshimika kwenye mpira wa Tanzania.
Sasa Kipanya anacheza mpira kwa timu yake ya mtaani Ndondo kama mazoezi na kujifurahisha.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Huyo ndio KipanyaMalapa. Hii ni Boss TV na mimi ni Jacqueline Liza. Hadi wakati mwingine.
Boss TV, uhakika zaidi.